Shalom, shalom na kusalimu katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu Baba yetu kutupatia neema tena kuweza kuzungumza neno la Mungu. Pia na kushukuru kwa jinsi unavyoniombea na kushukuru Mungu akubariki sana. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kufuatilia kwenye channel hii, ningelikusihi, ningelikuomba uweze kusubscribe, ushare na ucomment. Unaweza kuona maandishi yenye rangi nyekundu, unaweza ukabonyeza hapo ili uweze kuwa wa kwanza kuwa unapata mahubiri, nyimbo, vipindi vyote ambavyo vinapita kwenye channel hii. Naamini Mungu wa mbinguni atakubariki. Acha tusikie neno la Mungu. Tutasoma ndani ya kitabu cha Waefeso sura yake ni ya 6 mstari wa kwanza. Acha tusome katika jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema hivi: enyi watoto watini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Amen. Leo tunaenda kujifunza somo linasema kutii. Kutii. Haleluya, kutii ni neno dogo, lakini huwa linawasumbua watu wengi, kuwa na utiifu ndani yako. Maandiko yanasema hivi, Paulo alikuwa anawaandikia Waefeso, enyi watoto watini wazazi wenu. Mara nyingi watu fikiria kwamba ili andiko linawahusu tu watoto ambao walizaliwa kwa baba na mama, lakini mimi kwa kutafakari kwangu nimejifunza ya kwamba hayahusu tu watoto ambao walizaliwa na baba na mama, yanahusu hata wazazi wa kiroho, kwa sababu kama ukisoma kwenye mstari wa 4 unasema hivi: nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Lero aho hapo unaweza ukakutana kwamba wako watoto ambao wamezaliwa na wazazi wasiomjua Mungu. Haleluya. Haleluya. Lakini Paulo anawaambia Waefeso wawaonye watoto kwa maonyo. Haleluya. Haleluya. Kwa maonyo ya Bwana. Rero nasanze ili neno lina tafsiri kiroho pia na kimwili. Kumbe nitaanza na kiroho. Enyi watoto watini wazazi, napenda nizungumze na we neno hili mpendo unanisikiliza, likusaidie, likusaidie. Haleluya. Somo letu ni utiifu. Mtu unaweza ukazaliwa ukakua, na ukishakuwa unaweza ukaanza maisha yako, lakini ili nataka nikufundishe ya kwamba kama una baba ambaye amekuzaa kiroho ni baba yako. Ikiwa kuna mama ambaye amekuzaa kiroho ni mama yako. Unahitajika kumutii na kumuheshimu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mara nyingi sana napenda kuzungumza sana Kirundi, Kinyarwanda na Changa, ni kwa sababu niliishi huko muda wa kutosha. Naamini tu ni baraka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Aliyekuzaa kiroho ni baba yako, anayekulea ni baba yako, huyo anayekufundisha jinsi gani upasavyo kujishika ili uone uzima wa milele ni baba yako, ni baba yako. Huyo ambaye atakaye kuja kutoa hesabu yako ni baba yako. Ugomba kumubaha. Unalazimika kumuheshimu, unalazimika kumtii, unalazimika kumupenda. Haleluya! Kwa sababu kuna wakati mzazi anaweza kalala kakosa usingizi kwa ajili ya watoto. Haleluya! Huwa unakaa unafikiria ni mara ngapi kiongozi wangu Ni mara ngapi askofu wangu, ni mara ngapi mchungaji wangu, ni mara ngapi baba yangu wa imani amekosa usingizi akifikiria maisha yangu ya rohoni, kesho nitamalizaje? Unakaa unafikiria. Haleluya! Paulo akawaandikia Waefeso, enyi watoto watiini wazazi. Ugomba kubaha umuntu kwigisha ijambo ry'Imana, ugomba kumubaha umuntu akuyobora neza, akakwigisha neza, ugomba kumubaha. Unalazimika kumheshimu mtu anayekufundisha habari ya kuona uzima. Mubahe, mtii. Shida inakuwa hapa, watu wengi tunafika sehemu, watoto wengi tunafika sehemu tunajisahau, tunaweza tukalelewa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukalelewa tukapata neema, vile vilivyo ndani ya mtumishi wa Mungu anayetuongoza ndivyo sisi huwa tunapokea. Nisikilize mpendwa, haleluya. Petro na Yohana walimwambia kiwete, kile tulicho nacho ndicho tutakupatia. Huyu anayekubeba hakiwa na karama nyingi ndani yake, lazima zitaenda na wewe zinakuambukia. Kuvile mtu aliweka ndani ya mchungaji wako, vile viko ndani yake vitaenda vinakuambukia. Ndiyo maana Elisha alipata sehemu ya roho ya Eliya. Rero ugomba kumwubaha. Ukiona umelelewa, umepata karama, umekuwa aisa, umefundishwa, ukaanza kuhubiri, unahubiri vizuri, watu wanabarikiwa, mbingu zinakushuhudia. Usiinuke mbele ya yule, usiinuke mbele ya yule ambaye ni mzazi wako amekulea kiroho. Lazima tu ushuke. Wengi unakutana mtu ukishafika sehemu, Mungu amekujalia neema na wewe unaitwa mtumishi wa Mungu, unaanza kumdharau yule mzazi wako na kuja kukwambia ya kwamba unakosea, na kuja kukwambia unakosea. Ukitaka huduma yako ifike mbali, ukitaka na wewe ufike sehemu baba yako alifika, lazima ukubali kushuka, kunyenyekea, kumuheshimu. Haleluya! Maana maandiko yanasema heshimu baba yako na mama yako ili uweze kupata heri. Bwana Yesu atusaidie. Unakutana tu kwa sababu mtu umetabiri, unabii umetimilika, watu wanasema kweli tuna mtumishi wa Mungu, basi unaanza kuinuka, unamdharau mchungaji wako, unadharau kiongozi wako, unadharau, unakuja kukwambia unakosea na unadanganyika, na unadanganyika. Ulihitajika wewe ushuke chini, uendelee kunyenyekea chini ya mafuta ya kiongozi wako. Gisi siku zinaenda, utakuwa unaenda unafaidika, unafaidika, unafaidika. Siku moja baba yako atasimama nasema, najivunia kuwa na mtoto ambaye nilizaa leo, na yeye anaweza kuhubiri nchini. Ni baraka za ajabu. Twige guca bugufi, abasenzi muce bugufi, waombaji mushuke, munyenyekeye. Mara nyingi watu wakiwa na karama wanasahau wazazi waliowalea, wanasahau na kuja kukwambia ya kwamba uwe mtiifu, uwe mtu mwenye kutii. Mzazi wako wa kiroho muheshimu, hata kama Mungu angekujalia neema ukatumiwa zaidi, wewe shuka chini, kwa sababu pale ndipo uliponyonya. Ukisahau maziwa ambayo uliyanyonya, uko mbele huwezi kufika vizuri. Bwana Yesu atusaidie. Kama mtu anaweza kusahau ziwa lililomnyonyesha, huyo hawezi kufika mbali, hawezi kufika mbali. Na kuja kukupatia shauri, na kuja kukupatia shauri, kama gisi neno la Mungu linasema, enyi watoto watiini wazazi wenu. Haleluya! Tii kila ambaye unajua, kila ambaye unajua huyu iko juu yangu, Huyu ananisaidia, huyu ni baba yangu, huyu ni mama yangu kiroho. Mutii na umheshimu, shuka. Hata ungeliimba mbingu zikafunguka. Nataka nikwambie, heshimu, heshimu kiongozi wako, kwa sababu mafuta yaliyoko ndani ya kiongozi wako wewe huwezi kujua kama ndio yanakubeba, ndio yanakufanya hivyo usimame, watu waseme tumebarikiwa, tumebarikiwa, haleluya. Amasengesho umuvyeyi wawe agusengera, maombi ambayo mtumishi wa Mungu anakuombea kiongozi wako ndiyo yanaweza yakakufanya wewe ukapata jina. Haleluya. Rero nugera aho hantu cha bugufi, usione umeshakuwa na jina kubwa, wewe ni mtu wa kualikwa huku, kualikwa huku, kualikwa huku, baadaye unasahau kwamba maziwa ulinyonya ndio yamekuwa sababu ya wewe kuwa na afya ambayo inawafanya kila mtu afurahie kila kilicho ndani yako. Ugomba guca bugufi, shuka, nyenyekea, heshimu watumishi wa Mungu, heshimu watumishi wa Mungu. Kwa sababu gani nasema hivi? Hauwezi kuwa tu unatembea barabarani, unashinda, unazurura, una mwelekeo, eti karama zitafurika ndani yako. Mtu asikudanganye. Waliolelewa ndio wanapata karama, waliofunzwa wanapata karama. Karama zinalelewa, zinakuwa, zinafika sehemu, nazo zinajitangaza, zinafanya kazi. Na hata ukiwa na karama nyingi, kama hauna mlezi, utafika sehemu tu utashuka tu. Lakini kama Mungu akikujalia, umepata karama, ukapata na wakukulea, wewe utakuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye uko vizuri sana, na utatembea na Bwana kwa muda mrefu, hata pale Kristo atarudi kulichukua kanisa. Ndakwinginze, heshimu viongozi wako, heshimu wachungaji wako, heshimu mabishopu wako, heshimu kila kiongozi anayekuongoza. We shuka, waheshimu, tena waheshimu bila unafiki. Kama Mungu anakutumia, uweke akilini mwako kwamba yuko baba yangu pale ananiombea, yuko baba yangu ananibeba, yuko baba yangu ananichukulia. Haleluya, yuko mtu ambaye ananibeba. Bwana Yesu asifiwe. Ukiishi hivyo utafanikiwa. Upande mwingine wa pili, kuna wazazi hao walituzaa kimwili, walitusomesha, tulienda shule, walijaribu yao yote, tumekuwa nao, wanahitaji heshima yao. Baba na mama wa kimwili wanahitaji heshima yao. Baba yako akikushauri kitu msikilize. Mama akikushauri msikilize. Mama akiwa na shida mjali. Waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako ziweze kuongezeka. Haleluya. Kumtukana baba yako sio vizuri, kuwachafua wazazi wako sio vizuri, lakini uwe mtoto mwenye heshima, mtoto mwenye adabu, wapendeze wazazi wako. Wakikuona wakufurahie, wakikuona wakubariki, wakikuona wajisikie furaha kabisa moyoni. Utakuwa wewe ni mtoto mzuri. Naamini kwa neema ya Mungu, Mungu akusaidie, Mungu akutendee mema. Shalom, shalom.